Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatuenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Simba, tupo na Diamond Platnumz. Nadhani siku ya jana kapteni aliweza kusogezea taarifa ambazo zinahusu wimbo wake mpya ambao kwa jina Yatapita. Ngoma hii kikweli imeweza kupata mapokezi makubwa sana sana, watu wengi wameweza kuikubali, lakini Diamond pia ameweza kutoa historia kidogo kuhusiana na maisha yake ya nyuma kabla hajawa Simba kama Simba, kabla hajawa Dangote kama Dangote. Aliwahi kuwa na mpenzi ambaye alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda kwa dhati, lakini huyo mwanamke alimkimbia kwa sababu ya ugumu wa maisha. Ni nani huyo mwanamke ambaye Diamond ameweza kumtaja? Lakini pia Esma akaja akakazia hapo kitu ambacho Diamond akaweza kukiandika kuhusiana na hiyo issue ya huyo mwanamke ambaye aliamua kumwacha kwa sababu mwamba alikuwa hana maisha kipindi hicho. Mwanamke akasema kama sasa wewe kila siku unatafuta unatafuta utapata lini? Yule mwanamke ikabidi ampige chini, Diamond akabaki apeche. Mwanamke akamkimbia kwa ugumu wa maisha. Huenda mpaka leo hii tunapozungumza, yule mwanamke angekuwa ana uvumilivu, basi angekuwa anakula neema ya nchi tunasema. Kwa sababu unasema kwamba watu hujui kesho yako. Wewe unaamua tu kwamba huyu mshikaji ninavyomuona toka mwezi wa ngapi ni hali ni ile, toka mwezi wa 10 hana chochote, kwa maanake huyu si wa kuishi naye. Lakini jua kesho ni Mwenyezi Mungu tu. Leo hii Diamond tunamzungumzia ni msanii mkubwa sana, ni mtu ambaye ana pesa, ni mtu ambaye amefanya investment kubwa. Lakini mwanamke naamini asivyokuwa unamwangalia mshikaji, utakuwa unaumia kweli kweli, unatamani right, kama ningejua nisingetoka kwa Diamond Platnumz. So Diamond bana kaposti hiyo ngoma yake, ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri ikienda kwa jina Yatapita. Yote unaopitia matatizo, maisha magumu yatapita. Ameposti picha hiyo inaonyesha mambo fulani ambayo kachoka, ambayo ni yeye mwenyewe Diamond akavaa loko kikawaida sana kama tunavyovaa walio wengi Watanzania wa kipato cha chini tulio wengi tunavaa hivi. Kwa hiyo Diamond kavaa hivyo na akaja akasema kwamba mwanaume anapokosa uwezo wa kumtimizia mpenzi wake mahitaji yake huwa anapitia maumivu makubwa sana. Maana mpenzi wake akichoka tu kuvumilia, basi migogoro ndani ya nyumba huanzaga na mwishowe kuachwa. Dada zangu, kila mwanaume anapenda mwanamke wake, anampenda mwanamke wake kwa dhati. Jua kuwa huwa anatamani ampatie kila hitaji lake. Anapochelewa kupata usichoke kumvumilia na kutaka kumkimbia. Muombee na kumpa moyo ili kesho afanikishe kimaisha, na pamoja muishi maisha mliotamani muda wote. Msifanye kama ayonifanyiaga Sara. Akasema anyway yatapita. Nenda kwenye digital platform zote utaikuta. Kwa manake kuna mwanamke ambaye Diamond alikuwa naye kipindi hicho, kipindi cha nyuma, ambaye anaitwa Sara, mwanamke ambaye alikuwa anampenda kweli kweli, lakini huyu mwanamke akawa amemwacha kulingana na ugumu wa maisha. Kulingana na ugumu wa maisha, mwanamke akasema kwamba siwezi kuendelea kuvumilia kukaa na wewe, kwa ni bora niondoke kabisa. Na kweli akawa ameondoka mwanamke huyo Sara. Jamani, naamini sasa hivi atakuwa anajutia, anatamani light kama angelijua asingefanya maamuzi hayo ya kijinga. H Baba akasema kwamba hili goma ndio goma langu ulioandika ukiniandikia, asante sana Diamond, unajua mpaka unajua tena. Dida akasema kwamba akipata na katoka nduki, je, hapo ananiona nina kichogo kama ncha ya bamia. Akasema kwamba unamvumilia akipata anakuacha baadaye. Wanaume pia hamwaminiki, ni wachache sana ambao wanakumbuka mmepambana wote ili muendelee kuwa pamoja. Akasema da aisee, bonge moja la ngoma kudadadeki hii imenikumbusha nilivyoachwa mwaka 2010 mpaka nikaenda ku Google how to be strong, yatapita kiukweli. Unasema kwamba nimechoka wewe unajipya nyimbo mbaya, ujumbe mbaya. Unasema kwamba hiyo mwendo kasi ulovaa chuga inauzwa mara hiyo 150,000. Okay, unasema kwamba bro, kuzaliwa mwanaume sio mchezo, kitendo cha kumpa hela mtu ambaye hakudai sio kazi ndogo. Kwa hiyo sisi wanaume kiukweli tunapitia mambo mengi, tunapitia magumu kweli kweli. Wanasema kwamba know the pain OG, una akili sana Nasibu. May God continue show us wewe ni mbarikiwa na upo kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Endelea kutupa burudani kabambe kila kukicha.
Wasawa, thank you so much bro. Hii ngoma ni kubwa sana. Wale wanaotaka kubishana na wewe basi wajitokeze mbele, ila wewe unajua mpaka unakela. Wasema asante kwa kunisaidia kumwambia mke wangu, najua atasoma maana ananidharau sana wakati michongo yangu haijatiki. Anyway, ni swala la muda tu. If God say yes, one day I go make it. Wasa kwamba da, pole sana kwa mambo yaliyokufanyia Sara. Diamond, piga moyo konde, usijali yatapita. Sasa Diamond ana pesa, Diamond yuko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo manake hii ngoma ametuimbia sisi ambao bado tunapambana kuweza kufika mbali, tunajitafuta tuweze kufika mbali. Kwa hiyo kwa yeye anasimama kama vile msanii, kama kioo cha jamii kuendelea kuelimisha watu. Jamani, tusikimbiane. Ukinapoona mimi hali yangu ni mbaya kiuchumi, naomba tu nivumilie. One day yes, nitafanikiwa na mimi. Nasema kaka, mimi ni timu Konde, lakini kuna wakati unaongea kiutu uzima kudhibitisha ukubwa wako na ukomavu wako kwenye maisha, kwani umeyapitia hayo mpaka sasa hivi umeyasahau. Ila ningefurahi zaidi kama siku moja ungefunguka kuhusu ndoa yako na ukatimiza kweli. Jua heshima ya mwanaume kwanza ni pesa, pili ni ndoa. Ukiwa na mke kuna hadhi fulani hivi unakuwa nayo. So nikushauri tu, kama utashindwa kufunguka, tujibu kwa vitendo. Tafuta mwanamke unayempenda muoe. Binafsi ni timu Konde, ila anapenda kila ngoma kali, haijalishi kaimba nani, lakini pia ujue kwamba mshabiki mmoja anaweza kupenda melody ya Kiba na akapenda namna anavyojua kucheza Simba, pia akapenda vibwagizo vya Harmonize. So wote nawafuatilia YouTube. So furahi kuona kila mshabiki hajui anakupenda kwa kipi kuhusu kazi yako. Zingatia hilo kaka. Ndoa pia, kumbuka zamani ulikuwa unaandika nyimbo gani na sasa hivi unaandika nyimbo gani. Simba ulikuwa unajua kuandika kinyama, lakini sasa hivi umepunguza zile message sent, unaburudisha zaidi. Hebu base kote kote tuburudishe na kuelimisha pia, kama hii ngoma yatapita. Bonge la ngoma nimeipenda sana. Sasa bora onyeshe kukupenda na kukuliwaza, ukijua ipo siku utafanikiwa na mtenjoi zaidi. Hana mapenzi wala upendo, endelea kumvumilia tu. Sasa kwamba wanawake wa sasa hivi asilimia 0.9 pekee ndio wanaweza kuvumilia tu, hao wengine da uongo. Wanasema wanaume pochi, kama hawana pochi basi wanapita kushoto. Wanaume ni watu wa, wanawake ni watu wa ovyo kweli. Sasa hivi tunaishi nao tu, lakini usiwaamini hata kidogo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusema nisha kwa subscribe, itatokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia tena.